Pamoja na kupata chanjo ambayo imeonekana kuwa mwarobaini wa janga la Corona, lakini ulimwengu bado uko katika sintofahamu kubwa sana. Hata kule ambako tulitegemea kwamba wangekuwa wepesi sana wa kuipokea chanjo, imekuwa kinyume chake. Kwa mfano, taifa la Amerika ilisadikika kwamba watu wanakufa wengi sana Corona kuliko sehemu zingine katika uso wa dunia, lakini tumeshuhudia ya kwamba watu wamekuwa wachache sana kujitokeza kupokea chanjo, kiasi ambacho ilifikia serikali kutoa motisha ya kuwapa watu dola 100 mpaka zikapanda kufikia 150 ili angalau kuwavuta katika swala zima la chanjo, lakini bado hakujawa na mafanikio. Tunaendelea kushuhudia maandamano makubwa yakifanyika katika mataifa mbalimbali barani Ulaya, Australia, Latini Amerika pamoja na Amerika Kaskazini. Maandamano yanazidi kuwa makubwa. Mataifa ya ulimwengu yanazidi kuweka sheria ambazo zinahakikisha kwamba kila mmoja lazima aweze kupata chanjo hii. Tunazidi kuona mabadiliko ya kirusi hiki cha Corona kikiendelea kujibadili na kuja aina nyingine na aina nyingine na aina nyingine, kiasi kwamba hata zile chanjo zilizotangulia katika miili ya watu zinafikia mahala sasa hazina kazi kwa kuwa kirusi kinabadilika. Kwa wakazi wa dunia wanapata hofu ya kwamba tutaendelea kupata chanjo mpaka lini na ni lini itakuwa ni mwisho wa hiki kirusi kubadilika. Kwa kweli maswali yamekuwa ni mengi sana na majibu bado hayajatolewa. Lakini pia hakuna aliye na uhakika ni nini itakuwa matokeo ya kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, miaka 10, miaka 30 ya hiki kinachoingia kwenye miili yetu sasa ya chanjo hii. Matokeo yake itakuwa ni nini kwa watoto watakaozaliwa miaka 10, miaka 30 ijayo? Kwa sisi ambao tunaweza kuwa tumechukua ile chanjo, ni nini inaweza kuwa matokeo yake? Kwa sababu gani? Tumeshuhudia makundi ya wataalamu na wanasayansi wakigawanyika ng'ambo mbili. Tumeshuhudia wanasiasa, viongozi wa mataifa wakigawanyika ng'ambo mbili, wale wanaopenda chanjo na wasiopenda chanjo. Tumeshuhudia pia raia wakigawanyika ng'ambo mbili. Inafikia mara tunapata hofu sana, ni nini kitaikuta dunia yetu? Nyuma ya hayo yote liko swali ambalo serikali za mataifa kwa kweli hazijaweza kulijibu. Je, chanjo hii ina uhusiano na chapa ya 666? Ni swali ambalo limesumbua sana kwa watu wengi na ni sehemu iliyochukua usikivu mkubwa katika DVD hii ya Kilicho Nyuma ya Corona, kuangalia uhusiano wa chapa ya 666 na chanjo ya Corona. Je, ni yenyewe? Na kama siyo yenyewe, kuna uhusiano? Ni moja ya vitu ambavyo viko katika mada hii. Tunapozungumza, kuna maelfu sasa wana chanjo katika miili yao. Ikiwa kweli chanjo ya Corona ni 666, basi wengi tayari wameshakata tiketi ya kwenda jehanamu na kukosa uzima wa milele. Hiyo inaleta moja ya maswali na hofu kubwa kwa wakazi wa dunia. Kwa hiyo tunapokwenda kutazama hasa swala zima la chanjo, chapa ya mnyama na mnyama mwenyewe, matokeo yake na harakati zinazoendelea duniani za mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia serikali moja na dini moja ya dunia kwa ujumla, mpango mpya wa ulimwengu, the new world order. Ni kualike hapo ulipo tuandamane wote katika mfululizo wa masomo haya. Karibu.
Nimeona nchi za wenzetu wamechanja ila wamepata madhara, wengine wamepata wale wadudu wamekufa, wamepata madhara kama hayo.
Na tukiwa bado tuko hapa Marekani, baadhi ya majimbo ya nchi hii yanafuata uamuzi uliochukuliwa na nchi nyingine duniani kuzuia kutumia chanjo iliyotengenezwa na kampuni ya Johnson and Johnson ili kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Uamuzi huo umechukuliwa kulingana na kanuni za serikali kuu baada ya watu 6 waliopewa chanjo hiyo kukutwa na tatizo la nadra la kuganda kwa damu. Wakati
Lakini nikaona ndio nafasi pekee ya kusimama niwaone Wanategeta na niwasikie wanasemaje.
Huwezi kunipa chanjo na siwezi kuitumia hiyo chanjo kwa sababu kwanza mimi kama mimi siumwi corona na sijaiumwa corona. Nasikia tu kwamba kuna corona lakini sijai kuona. Na vile vile kwamba ndio maana nilikuwa nataka tupewe elimu kwanza, sababu kama hapa Tanzania nafikiri mnajua kabisa usafiri wetu public, madaladala kila siku tunasongamana, hatuvai barakoa, hatufanyi chochote yani. Lakini ukiniambia kwamba kuna corona, mimi bado nashangaa, yani sielewi.
Binafsi siko tayari kwa ajili mimi ninavyojua chanjo huwa inachukua muda mrefu sana ili kupatikana iwe ni chanjo. Let's say labda tuseme labda chanjo za watoto wanazopewa haikuchukua kipindi kifupi ili kufikia chanjo.
Hofu ya kupokea chanjo hiyo ingali inashuhudiwa miongoni mwa baadhi ya Wakenya, watu kuogopa kuipokea kwa madai kwamba watapata madhara.
They are concerned that
Wako na mashaka kuwa wanaweza kupata madhara fulani yasiyojulikana kwa sababu.
Habari yako tu mpenzi mtazamaji wa Channel 10, karibu na kualika katika kipindi chako bora kabisa. Tunakutana kila Alhamisi na tunarudia siku ya Ijumaa saa 4 asubuhi. Kumbuka tunaita wataalamu na wachambuzi mbalimbali, lakini leo hii nimekuja na mada kwa lengo la kutoa ufahamu na kila mmoja afahamu. Na leo hii tunakuwalenga ndugu zetu wa Kristo ambao wanaamini katika kitabu kitukufu cha Biblia, na huko yamezungumzwa mambo mengi sana wakati huu ambapo dunia inakwenda kupata chanjo. Kwenye mitandao ya kijamii imezungumzwa kwamba chanjo ya COVID-19 ni chanjo inayokuja kwa ajili ya mpinga Kristo ambayo inatoka kwa nambari 666, yani 666. Mtanzania yote anayejua Biblia ama anajua maandiko matakatifu anapata mashaka akisikia kitu hii 666. Hii ni kitu gani? Mambo mengi yamezungumzwa hapo.
Wanapotosha watu kwa mitazamo yao ya kiimani, ya kwamba kuchanjwa ni kinyume na imani, ya kwamba sijui chanjo hizi zina mpango wa kishetani ndani yake. Huo ni upotoshaji mkubwa sana.
Kwa hiyo Watanzania tuache woga, tusikilize mamlaka ambazo naamini kwamba zina nia njema na Watanzania.
Lakini tuonane kwa hakimu wa mwisho, wote tutakutana huko.
Haleluya. Nachotaka kusema ni kwamba makanisa yakikubali ama yakakubaliana na masharti ya 666 inayoitwa corona, yakakubaliana na sharti mojawapo huku mwanzoni likiwemo la kuvaa barakoa wakati wa ibada, kwamba sasa huwezi ukaomba Mungu. Sasa Mungu pekee ni barakoa anayeweza kusaidia, kwa sababu hakuna maombi unayoweza ukawa unaomba maombi kabisa alafu ukawa na barakoa mdomoni. Kwa sasa hivi hakuna Mungu mwingine atakayeombwa duniani isipokuwa Mungu mtaalamu ambaye anasema wataalamu ndio ambao sasa watakaosikiliza.
Listen to the scientists.
Listen to the scientists.
Trust the scientists.
Tukiendelea kutazama yanayojiri katika mataifa mbalimbali, tuangalie habari hapa Juni 23 mwaka huu 2021. Gazeti la The Associated Press liliripoti habari, more than 150 hospital workers at Houston Methodist were fired or resigned on Tuesday after refusing to follow a policy that requires employees to be vaccinated against COVID-19. Ilikuwa ni habari iliyotoka huko Marekani Juni ya 23 ya mwaka 2021 ya kwamba zaidi ya watumishi 150 wa hospitali ya Houston Methodist wamefukuzwa na wengine kuamua kwa hiari kuacha kazi baada ya kukataa kufuata masharti yanayowataka waajiriwa kuchanjwa chanjo ya COVID-19.
I'm definitely prepared to lose my job. I don't think in my life I will ever get this vaccine.
People who've had these shots and now they're magnetized.
Explain to me why the key sticks to me.
There's all this misinformation out there, and it has the potential to undermine the vaccine.
Sasa watumishi hawa wameamua kuacha kazi, na ukiangalia kuna mama hapa anasema kwamba maisha yake yaliyobaki, watoto wake ni wa thamani zaidi kuliko kazi na pesa.
If I have to eat ramen noodles for a month or two, I'm okay with that, because the rest of my life and my health and my family is more important than money or this job.
Hao ni watumishi wa afya. Wakati mwingine najaribu kuwaza hicho kitu, kama mtu anaye muhusika wake anafikia mahala anaamua ni bora aache kazi kuliko kukipata hicho kitu. Kulia mfano, abiria anayesafiri katika chombo cha usafiri inafikia mahala rubani anakuambia kwa hali ya hewa jinsi ilivyo, hatuwezi kuruka na ndege, hatutafika salama. Yaani wewe ambaye si rubani, si mtaalamu, inahitaji ujasiri kusema kwamba mimi nitaruka. Naamini ni kweli kila mmoja ni mtaalamu wa afya kwa kiwango chake. Maana hatuwezi kusema kwamba afya tumejifunza hospitali, sio kweli. Tunajifunza afya tangu tuko wadogo. Tunajua kupiga mswaki, kunywa maji yaliyo salama, kula chakula kizuri, tunaelewa kusafisha vyoo na nini. Tangu tuko wadogo tunajifunza usafi, ni afya ile. Kwa hakuna ambaye hajui chochote kwenye afya. Sasa kuna vitengo, mambo ya chanjo, hakuna anayejifunza chanjo nyumbani kwake. Kuna mara yanatoka na kuna wanaohusika nayo. Sasa wenye hiyo vitengo wenyewe wanaogopa hilo jitu. Wewe utapata ujasiri mtu wa kawaida kuliendea haraka? Sio kweli.
Now, when countries across the world are rolling out vaccines, when there finally seems to be some hope on the horizon, Mr.
Wakati mataifa yakijipanga duniani kupata chanjo, Rais wa Brazili ameweka wazi akisema kwamba yeye hatachanja.
Bolsonaro says he's not going to take a shot.
Kwa nini?
Why? Because he's already had the virus and has now developed antibodies.
Amesema tayari ameugua corona akapona, kwa hiyo mwili wake umejenga kinga.
So why take the vaccine at all? His exact words.
Sasa ana sababu gani tena ya kuchanja wakati mwili una kinga yake?
Here they are in the West tonight.
Ninguém pode obrigar ninguém a tomar vacina.
Unayo haki ya kutotibiwa kama hutaki kutibiwa.
If you do not want to be treated, you have the right not to be treated.
Mfano, nikiamua nisifanyiwe chemotherapy nikakubali nife, hilo litakuwa ni tatizo langu.
I decide, for example, not to get chemotherapy. I decide to die. It's my problem.
Nasi katika serikali kuu tumewajulisheni wanaotaka chanjo ya kwamba pindi chanjo zitakapothibitishwa na mamlaka ya udhibiti wa afya, chanjo hizo zitatolewa kwa kila mmoja anayetaka, lakini wale wasiotaka kuchanjwa wasilazimishwe kuchanja.
And we in the federal government already informed that once the vaccines are approved by the Health Regulation Agency, the vaccine will be offered to everyone. But those who don't want to take it do not have to. I will not take it.
Mimi binafsi sitachanja, japo baadhi wanasema ninaonyesha mfano mbaya, wanasema mimi ni mjinga.
Some people say I'm setting a bad example. They say I'm an idiot. I've already had the virus. I have the antibodies.
Tayari nimepata corona na mwili umejitengenezea kinga yake, kwa nini niweke chanjo tena?
Why take the vaccine again?
Tem que ficar bem claro aqui, doutora Raíza.
Na Bolsonaro amezidi pia kueneza mashaka akizungumzia madhara yanayoweza kutokea kwenye chanjo. Amesema kitu cha kushangaza ambacho kamwe hakijawahi kusikiwa. Rais huyo amesema chanjo zinaweza kugeuza watu kuwa mamba au kenge. Amesema pia chanjo zinaweza kuwafanya wanawake waote visharubu na wanaume wazungumze kama wanawake. Bolsonaro amesema ikiwa mmoja wapo wa hayo litatokea, yeye hatakuwa na hatia. Akinukuliwa ameweka wazi kuwa jambo lingine
Tá bem claro lá, no contrato.
And another thing that has to be made very clear here is that at Pfizer, it's very clear in the contract, we are not responsible for any side effects.
linalopaswa kuwekwa wazi ni hili: watengeneza chanjo wenyewe wameweka wazi kwenye mkataba wao ya kwamba hawatahusika kwa madhara yoyote yatakayojiri.
So if you become an alligator, it's your problem.
Kwa hiyo kama utageuka kenge utajua mwenyewe.
I'm not going to talk about another animal because it would not be wise.
Lakini kama wanawake wengine wataanza kuota visharubu au ikiwa wanaume wataanza kuzungumza kama wanawake, mimi sitabeba lawama.
But if you become a Superman, if some women start to grow a beard, or if some men start to talk like women, it's not going to be my fault. They are playing with our immune system.
Wanacheza na mfumo wetu wa kinga.
How can you force someone to take a vaccine that hasn't even completed the third phase?
Unawezaje kumlazimisha mtu kuchoma chanjo ambayo haijatimiza hata hatua ya tatu ya chanjo?
Fase não está experimental?
Anahoji mambo ya msingi sana huyu bwana, ha? Ya kwamba umeumwa corona, tayari umeumwa, mwili ukajipambania kwa kinga yake ukaishinda hiyo corona. Sasa una sababu gani tena ya kuweka chanjo? Swali la msingi sana. Lakini hoja yake ya pili, hao waliotengeneza chanjo aliposaini mkataba wa kuchukua zile chanjo wamemwandikia ya kwamba matokeo yatakayojiri baada ya hiyo chanjo wao hawahusiki. Sasa lazima mtu mwenye akili ufikirie, uogope hicho kitu. Kwa ndio maana ameweka wanaotaka, wale wanaoidai chanjo atawapatia. Lakini kama mtu akigeuka mamba au kenge au wanawake wakaanza kuota visharubu, yeye atakuwa na hatia. Nafikiri hakuna uamuzi mzuri zaidi ya huu. Wanaokitaka hicho kitu wapate, wasiotaka waachwe. Hakuna tiba ya hospitali ambayo mtu anaweza kulazimishwa kwa shinikizo. Hiyo ndio inaleta shida duniani. Ni kwamba wakati tunaoendelea utaona kuna makundi mawili ya wataalamu. Sauti kweli inasikika kila mara kutoka kwa viongozi wa dini, kutoka kwa viongozi wa umma, wanasema tusikilize wataalamu.
Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tumekubaliana safari hii tunataka kusikiliza sauti ya wataalamu wanasemaje.
Sasa sio kitu cha kufanyia mzaha. Tuwasikilize wataalamu kwa nguvu zote, kwamba watu wazingatie maelekezo ya wataalamu. Corona sio kitu cha kufanyia mzaha, ni kitu cha kuweka nguvu kubwa, kuweka kinga ili tujiepushe na kile ambacho kinaweza kuepukika.
Usitishwe na wale utakaowaona watu maarufu. Utaanza kuwaona kuanzia leo na kesho watu maarufu kwamba fulani kachanjwa feki. Anataka wewe uingie kichwa kichwa udungwe lenyewe. Akichanja mwambie mchanjeni yote yale milioni 1 aliyoletwa, mpeni mwenyewe na watoto wake na familia yake.
Wanasiasa nao wanasema
Listen to the scientists. Listen to the scientists.
Lakini ukigeuka kusikiliza wataalamu hawa waliojiuzuru, unajua nao ni wataalamu, unajua. Sasa wenye hiyo vitengo wenyewe wanaogopa hilo jitu. Wewe utapata ujasiri mtu wa kawaida kuliendea haraka. Na kuna serikali zina wataalamu. Tumeona serikali ya Tanzania wataalamu wake wenyewe walipoishauri serikali ya Tanzania walisema, jamani,
Simameni imara. Chanjo hazifai. Ni lazima Watanzania tuwe waangalifu kwa mambo ya kuletewa letewa.
Msije mkafikiria mnapendwa sana.
Walisema wataalamu wa Tanzania katika serikali kwamba hivi vitu, chanjo hii sio ya kukimbilia, tujiridhishe. Wataalamu wale waliporidhika, tulitegemea waje na majibu ya kile walichojiridhisha, maana walipewa swali na bunge,
Waangalie madhara ya sasa, madhara ya siku zijazo na madhara ya taifa. Jambo hili ni la muhimu sana sana.
ila sentensi walioleta tu ni ya kwamba ni salama.
Kuhusu chanjo dhidi ya COVID-19, kamati inashauri serikali kwa kutumia vyombo vyake iendelee na hatua kuelekea kuruhusu matumizi huru ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa kutumia chanjo zilizoorodheshwa na Shirika la Afya Duniani ili kuwapa fursa ya kinga wananchi wake, kwa kuwa kupitia uchambuzi wa kamati, chanjo hizo zina ufanisi na usalama unaokubalika kisayansi.
Usalama ule, cheti kile cha chanjo kinachotolewa kikakataa, kikasema mimi siwezi kugarantii usalama, ila wewe chanja, ila matokeo ya chanjo hii serikali haiwajibiki. Park your own car at your own risk. Ndicho vile cheti kinachozungumza ya kwamba wewe chanja, ila matokeo ya chanjo hii serikali haiwajibiki.
Chanjo hii inaingia mpaka kwenye RNA. Chanjo hii inaingia kwenye DNA, kwenye genes, kwenye utu wa mtu. Hatujajua baada ya chanjo hii atazaliwa mtu wa namna gani baada ya miaka 10, baada ya miaka 5, baada ya miaka 6, hatujajua mpaka leo.
Hiyo ni miongoni mwa maswali. Watu wanaogopa kuriski afya zao, wanarudi nyuma.
Nearly 12,000 U.S. Air Force personnel have rejected Pentagon's vaccine mandate.
Takribani wanajeshi 12,000 wa kikosi cha anga nchini Marekani wamekataa agizo la kuchanja chanjo kwa lazima lililotolewa na makao makuu ya jeshi la Pentagoni.
This has come as a major Air Force personnel.
Sambamba na kukataa huko, wanajeshi hao wanaweza kulazimika kuacha utumishi wa jeshi kwa kukataa chanjo ya lazima ifikapo Novemba 2. Kwa mujibu wa jarida la The Washington Post, jeshi la anga la Marekani, yaani Air Force, ndicho kikosi namba 1 katika jeshi kukabiliwa na wimbi kubwa la kususia agizo la chanjo ya lazima lililotolewa na Pentagoni tangu mwezi Agasti. Tukiachana na wanajeshi hao wa Marekani, twende nchini Ufaransa ambako yametokea mapambano ya aina yake kati ya waliochanja na wale waliogomea chanjo, huku kundi la waliochanja likiwa limejiandaa kwa fimbo liliwavamia wasio na chanjo na kuanza kuwashambulia, ndipo eneo zima likageuka uwanja wa vita. Tukio hilo limekuja ikiwa ni baada ya agizo lililotolewa mwezi Agosti na serikali ya Ufaransa kuwataka wananchi kuonyesha cheti cha chanjo kabla ya kuingia maeneo ya migahawani, katika baa, kumbi za sinema na maeneo ya kufanyia mazoezi pamoja na makumbusho. Mapambano hayo yaliyofanyika nje na jumba la kuonyeshea sinema yalikoma tu muda mfupi baada ya polisi kuwasili eneo la tukio, ndipo kikundi cha waliochanja wakakimbia. Katika jiji la New York, meya wa jiji hilo amejikuta katika wakati mgumu baada ya eneo la makazi yake kuzungukwa na waandamanaji wa kikosi cha maafisa wa zimamoto waliokuwa wakipinga mpango wake wa kuwataka watumishi hao wachanje kwa lazima.
Now, if you look at our test and vax program that the FDNY had, We had thousands under a half a percent for firefighters and fire officers the FDA blocked.
James McCarthy ambaye ni rais wa chama cha maafisa waliogomea chanjo alimhoji meya akisema, mtu mmoja ndiye anatufanyia maamuzi, mtu mmoja analazimisha jambo hili katika ofisi za umma, na huyo ni Bill de Blasio.
Why change it? We achieved the goal. Why change it? One person is making that decision. One mandate happened to the fire department, even though we're successful. That's Bill de Blasio. That's our mayor imposing on us.
Wanaume kwa wanawake walikusanyika mbele ya makazi yake wakituma ujumbe kwa njia ya mabango wakisema, hakuna kitu kilicho muhimu zaidi ya haki za watu wetu, huku bango lingine likisema, nimekasirika sana.
Hold the line for change and choice. Hold the line for change and choice. I say without freedom, we don't have a country.
Pasipo uhuru huna taifa, bila uhuru huna chochote.
Without freedom, you have nothing.
Kila mmoja anapaswa kuwa na uhuru wa kufanya maamuzi juu ya mwili wake.
Everybody should have the choice to make decisions with their own bodies.
Watu wanaogopa kuriski afya zao, wanarudi nyuma. Haya, wakati hayo yakijiri, twende nchini Pakistani ambako serikali ya Pakistani yenyewe imetangaza kuwafungia laini za simu raia wote watakaokataa kuchanjwa chanjo ya COVID-19. Kwa usalama wa hii chanjo utaona kwamba inakwenda mbali, si tu kwa waajiriwa, hata wale ambao hawana ajira inawagusa moja kwa moja. Nikuombe kwamba tushikamane wote kwa pamoja tuweze kuona kuna nini nyuma ya corona, na baada ya hii chanjo ulimwengu utegemee nini. Miongoni mwa vitu tutakavyogusia ni kuangalia juu ya swali. Kumekuwa na swali zito likienda na kurudi kwenye vichwa vya watu bila majibu. Je, chanjo ya corona ndiyo ile chapa ya 666? Hilo ni swali ambalo ni Mungu tu anaweza kulijibu. Ni Mungu tu anaweza kulijibu. Nitakwambia iko leo shida duniani ya kutegemea majibu ya maswali magumu kutoka kwa watu wanaitwa viongozi wa dini. Kiongozi wa dini mtu tu. Yaani sentensi ya Mungu haiko kwa viongozi wa dini. Sentensi ya Mungu iko kwenye maandiko matakatifu. Anayejua mwenendo mzima wa dini, safari nzima ya dini ni Mungu. Na huyo ndiye anaongoza dini. Ijapo leo tunaweza kujiita viongozi wa dini, lakini kimsingi pale tumevamia. Maana kati ya mwanadamu anayesali na dini ni nani anachukua maelekezo kutoka kwa mwenzake? Hivi wanadamu tunaofundisha hii Biblia ndio sisi tunatoa maelekezo kwenye dini, au Biblia ndio inatupatia sisi maelekezo? Sasa kama Biblia ndio inatupatia sisi maelekezo, kati ya sisi na Biblia, kati ya sisi na vitabu vya dini, ni nani kiongozi? Anayemuongoza mwenzake ni nani? Kwa ni makosa kusema sisi ni viongozi wa dini. Na tukikosea hivyo, tutakosea pia kusikiliza Mungu anachosema. Kwa sababu tunaweza kujitengenezea sentensi zetu, kwa sababu kiongozi lazima ndiye atoe maelekezo na maagizo, wakati Biblia kumbe ndio inatuongoza. Kwa hiyo nikuombe, ondoa dhana ya matamshi mengi ambayo viongozi wa dini wamesema. Ng'oa hayo yote kichwani, futa kabisa kana kwamba hujaingiza kitu chochote, tuweze kusikiliza hapa. Ni kweli viongozi wa hizo dini wameongea, ila kiongozi wa dini hii, kiongozi wa dini ya Biblia hajaongea. Tunataka aongee na sisi tujue ya kwamba chanjo hii ya COVID-19, je, ndiyo chapa? Na kama haina chapa, je, ina uhusiano? Na kama haina uhusiano, tujiulize, je, hizi sauti ya wataalamu zimetoka kwako? Lakini pia tujue hili janga la corona limeletwa na Mungu au na shetani? Hayo ni maswali ambayo serikali haina majibu yake.
Na hakuna kiongozi wa serikali mwenye ujasiri wa kufundisha 666. Hayupo. Kwa haliwezi kuwa jambo ambalo tutalichukulia kwa wepesi, yani tukalaza akili tu tukaamua msemo wa Wasukuma dutabu, yani iingie bila mimi kujua kujithibitisha kwamba ni yenyewe au sio yenyewe. Cha ajabu zaidi ni kwamba hata serikali yenyewe haijui ni chapa ya 666 wala haijui. Kwa sababu gani? Serikali ukisubiri wa kujibu kwamba ni chapa ya 666, serikali haina dini, na chapa ya 666 iko kidini. Kwa tutahitaji hapa dini, maandiko matakatifu ndio yatuambie, sio viongozi wa dini. Yaani sentensi ya Mungu haiko kwa viongozi wa dini. Sentensi ya Mungu iko kwenye maandiko matakatifu. Na nasikitika mimi, nafikiri ambao wangehusika na chanjo hizi, nafikiri ilipasa kwanza wawe na jibu la swali hilo. Yaani miongoni mwa semina hii nayo itolewe, kwa sababu hii inahusu hatima yetu si sote, sio rais aliye Ikulu, sio maskini anayelala kwenye mavalanda ya maduka anahusika. Kwa hiyo hata wale wenye chanjo wanaosambaza chanjo, nafikiri tukae kwa pamoja tuweze kuangalia ni nini kilicho nyuma ya corona. Madhara ya chanjo ya corona kiroho ni yapi? Je, yapo? Je, chanjo ya corona ndiyo chapa ya 666? Ni nini kitafuata nyuma baada ya hii chanjo? Chapa ya 666 ni nani atakayeileta? Hayo ni maswali ambayo serikali haina majibu yake. Na hakuna kiongozi wa serikali mwenye ujasiri wa kufundisha 666. Hayupo. Ni miongoni mwa mambo tutakayoangalia. Karibu tuweze kuendelea.
Evening shadows fall as the sun gently sets. We will ever treasure these moments we've kept.